Ni handshake baina ya Gachagua na Ruto. Already Gachagua amedeclare mbele ya watu, akasema kwamba I'm already declared, mimi na Kasongo tupambane mpaka last minute, mpaka one term president, na nikafanya ile ambayo inaitangwa Samson Declaration. Samson Declaration ni ile ya kwamba kama umeamua niende nyumbani, hata mimi nitaenda na wewe. Mimi kwa majina yangu naitwa Salim Daudi Nganga. Watu wengi wanasema kwamba kutakuwa na handshake kama tatu. Handshake ya kwanza wanasema kwamba itakuwa ni ya Gen Z na Kasongo. Wanasema handshake ya pili itakuwa ni baina ya Gachagua na Kasongo. Na handshake ya tatu wanasema ni Oburu na Sifuna. Wacha nianzie na handshake ya kwanza. Handshake ya kwanza nawaambia kwamba si kwamba hawa si watu, ni watu wanaweza kutana. Lakini shida kubwa ni kwamba Gen Z wanajua Kasongo, lakini Kasongo mwenyewe hajui Gen Z. Yeye mwenyewe anapigana na mtu ambaye kwa giza, hamjui ni nani. Nataka kuwapatia mfano mzuri ambaye mnaweza kuielewa. Kumbukeni vizuri. Kumbukeni vizuri. Gen Z walipanga mpango wa kuandamana 2024 kwenye budget ya 2024, 2025, 2023, 2024. Lakini walienda mpaka kuandamana 2024 mwezi wa 6 tarehe 25 wakiwa hawana habari kama watakuja kuandamana. Kwanza wakafanya road test 2024 tarehe 18 siku ya Tuesday, ndio siku ya Alhamisi tarehe 25, tarehe 25 wakakuja the following week, wakakuja ndio waliwaonea kwa parliament ndani. Hiyo ni njia ya kuonyesha kwamba, hiyo ni njia ya kuonyesha kwamba yeye mwenyewe alikuwa hawajui na hajui ni nani, hajui ni wapi. Mpaka hapo tumefika leo, wanasema kwamba Gen Z wana kiongozi. Amini usiamini, hakuna wanamuziki wanaweza kuwa ni bandi inapiga na haina kiongozi. Hakuna kikundi kinaweza kuwa kinapigana na hakina kiongozi. Kuna kiongozi, ni vile ambaye hawamjui ni nani. Kwa hivyo ajui ni nani anaweza fanya naye handshake. Hii si wakati ambaye alikuwa anaita Raila Amolo Odinga waende kwa round table. Hii saa hii ni watu waonane. The only way anaweza fanya ku pave the way kuingia mtu mwingine State House ule ambaye anajielewa. Neno la pili ni handshake baina ya Gachagua na Ruto. Already Gachagua amedeclare mbele ya watu, akasema kwamba I'm already declared, mimi na Kasongo tupambane mpaka last minute, mpaka one term president, na nikafanya ile ambayo inaitangwa Samson Declaration. Samson Declaration ni ile ya kwamba kama umeamua niende nyumbani, hata mimi nitaenda na wewe. Kwa hivyo sasa hiyo uelewe kwamba excuse me, kama ni kitu ambayo anaweza kuashua, Gachagua ni mtu wa Nyeri, na watu wa Nyeri, aidha huwa kama hujui watu wa Nyeri ni kina nani, hao hakunanga kurudi nyuma, hao ni men of principle. Kwa hivyo subiri, utajionea na macho. Tutawacha kama huyu mzee ameenda nyumbani na hakuna njia nyingine. Ajenda yetu ya maana ni kwanza Kasongo aende nyumbani, alafu tutafute who is next president, atakuwa kuanzia lini mpaka lini, lakini kwanza Mheshimiwa Ruto awe nyumbani. Kwa hivyo story ya baina ya Gachagua na Ruto kwa fanya handshake hiyo sawa, waja kuganganywa. Ya mwisho ni ile ambayo ninazungumzia kuhusu mtu anaitwa Sifuna na Oburu. Jambo la kwanza muelewe hivi, mkiona kope juu ya meza imepandishwa, iwezi kujipandisha. Ule mzee amekuwa akisaidiwa na ndugu yake hata kuingia parliament Bondo, kuingia senator Siaya. Hata alikuwa anasema kwamba ninaweza kujinyonga kama sitapata certificate ya ODM na msaidie campaign mpaka niingie senator, mimi nitajinyonga. Ndiposa ndugu yake alipokufa tukaona baadaye mzee ajinyonge, wacha hata aingie kuwa pale kwa nini, aingie kwa leader ili atulie kama ndugu yake. Sasa hii ameanza kupiga kelele akisema oh, mimi nataka, oh, mimi nataka power. Hata hajai kutuambia ni power ya uji, Ujipawa ama anataka ya Ketraco. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka kumwambia leo, handshake baina ya Oburu na Sifuna ni rahisi, kwa sababu spokesman wa ODM ndio ni Bwana Sifuna ule ambaye aliteuliwa na Raila Amolo Odinga mwenyewe, na akafanya kama vile Yesu Kristo alifanya kabla wajaaga hajaondoka, akasema, akaita watu watatu. Yesu Kristo aliita watu watatu ambaye alikuwa Jacob na ndugu yake Yohana, na akaita Simon Peter. Naye Bwana Raila Amolo Odinga aliita mtu anaitwa Caleb Amisi, akaita mtu anaitwa Geoffrey Osotsi, na akaita Sifuna. Akaambia wawili kwamba hawa wawili msiwache kuacha Sifuna. Kumbukeni Yesu Kristo aliambia Jacob na ndugu yake watoto wa anaitwa nani? Yohana wa Zekaria, kwamba nimewachia Simon Peter, na huyu hao waliwachiwa Sifuna. Kwa hivyo hao wamenawiri mpaka saa hii imeanza kuwa ni vitisho, na wale pande ingine nao wakaambiwa hakuna kitu kama zoning. Kwa hivyo jambo iliyoko ni kwamba itabidi hao wao warudi nyuma, wale ambao walikuwa wanalinda tumbo na ground sasa wamerudi kulinda wananchi kama vile tulikuwa tumewacha na Raila. Kwa wale ambao hawajui, Raila alituachia Sifuna ili tulinde wananchi. Hakutuachia tulinde tumbo na ground, alituachia tulinde wananchi. Hii ya kulinda tumbo ni ya ndugu yake Oburu na mama ambaye ni mnyanyasaji wa watu wa Homa Bay anaitwa Gladys Wanga. Kwa wale ambao hawaelewi mambo ya kulinda tumbo na ground imeisha, na kwa wale ambaye walikuwa kwa linda ground sasa wana request na kusema chini ya maji kwamba wanataka kurudi mpaka wakuje mkutano Nakuru. Karibuni, lakini msiongee. Someni Biblia vile mwanampotevu alikuwa amefanya, mfanye kama hivyo, na Mungu atawabariki na atawakubalia bila ubaya, mkiwa mmekuja pole pole kama vile mwanampotevu alikuja bila wasiwasi. Handshake itakuwa, lakini baada ya mambo kufanyika na tuone imenyoka. Mlinde ground kama vile Raila alituacha. Hapo ndio tuliachwa na Edwin Sifuna kama spokesman. Hatukuachwa na huko pande nyingine na Kasongo na Linda Tumbo. Asanteni, Mungu awabariki na hapo uwezo. Mungu abariki Kenya. Asanteni. Mambo ya Kenyatta Hospital imewacha watu wengi wakiwa mdomo wazi, kwa maana madaktari wako tayari kugoma. Umesikia bwana Panyako amezungumza mambo ya hospitali kwamba nurses watagoma kuanzia leo, walikuwa wagome kuanzia leo. Hiyo ni kulingana na Mheshimiwa Panyako vile ambaye alikuwa ametangaza rasmi. Hii si jambo la ajabu, kwa maana hospitali ya Kenyatta imeenda kombo. Ukikombea ile Kenyatta ambaye tunaielewa tangu jadi, mahali ambaye Nairobi Hospital ukitaka kufanya jambo ilikuwa inazungumza ikizungumza mambo ya ukiwa mgonjwa unatumwa mpaka Kenyatta Hospital uende ukatibiwe. Lakini siku ya leo wanajaribu kuharibu mpaka kila jambo inaenda kombo. Madaktari walipwi, dawa hakuna, mashine zimeharibika. Kisha na maana hapo awali nilikuwa nimewaelezea hapo mbele kwamba itakuwa kazi ngumu ikiwa watu wana expect Mheshimiwa Duale afanye jambo la maana katika Ministry of Health. Mkasahau kwamba Duale ndio yule alikuwa Minister wa Environment, na hakuna kitu ambaye alikuwa anafanya, na hakuna jambo ambaye alikuwa anafanya. Ili tuweze kuelewa, nenda uangalie wale wanayefanya kazi katika board ya hii SHA. Uangalie Wasomali ni wangapi, alafu hao watu wengine ni wangapi. Uulize tuende uangalie, ndio uelewe ni nini inaitangwa Ministry of Health na uelewe Duale ni nani. Kisha na maana ya kuharibu hospitali ya Kenyatta si kwamba ati hospitali ni mbaya.
Hiyo building haina matatizo, si kwamba watu wamewachana naye, bali na ule ambaye amepewa aongoze hiyo ministry, wizara ya afya, amini usiamini, ameiwachilia ikakuwa naked. Ameharibu kila jambo na pesa, kazi yake ni kuiba pesa na kupeleka nje. Naomba tafadhali serikali ya Kenya, kama itawezekana, ichukue hatua kamili ambaye mtu wowote ambaye amehusika na anything concerning public aface court of law, na ikiwezekana iweko katika capital cases zile ambaye ukipatikana naye hukumu yako ni kifo, kama murder, kama robbery stroke 2, kama rape, hizo kalikali ambaye yeye mwenyewe akipatikana ukiwa umekula vitu za public unastahili kuwekwa ndani. Ikiwa kama mtu amehusika na kuharibu hospitali, huyu na muuaji tofauti yake ni nini? Hiyo ndio ile kitu ambayo ningeomba tafadhali, kama itawezekana, mwende mkae chini mufikirie vile ambayo utakayerekebisha na mwanze kwa juu, kwa maana hakuna mtu mbaya kama ule ambaye anaharibu kuanzia kitu juu yake inatembuka mpaka huko chini. Najua utamu uzuri wa samaki ni kichwa, ukali wa nyoka ni kichwa, na ukali wa chochote ambaye kinayefanywa hiyo hata ni inji, ni hiyo kichwa yake. Kwa hivyo matatizo ya Kenyatta Hospital na zingine ambaye ni mingi mpaka zile ziko kwa county, ujue kwamba shida ni hiyo Minister of Health, na huyu ubaya wake sio ministry, bali ni huyu minister mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ni matatizo ama ni kikwazo kikubwa katika hiyo wizara ya afya. Tafadhali chukueni hatua kama itawezekana, ili tuweze kusonga mbele.